Wanadai mahindi haya, wanadai mahindi hayo, kama mnavyoona eti ni mahindi, maboksi yamejaa kura, wanasema ni mahindi. Ndugu zangu, hii ndio Tanzania ndani na nje ya nchi. Watu wazidi kushuhudia. Hai gari imejaza maboksi ya kura, inakuja kuingia wilayani.
Mtazamaji, hali tete na vurumai imeshuhudiwa leo hii nchini Tanzania baada ya lori moja kunaswa na wananchi lililokuwa limebeba vifurushi vya kupigia kura. Cha kushangaza zaidi, kura hizi zilikuwa zimepigwa tayari na wale waliokuwa na miliki lori hilo walisingizia eti walibeba mahindi, lakini kutokana na ujasiri na ujasusi kutoka kwa wananchi ambao walikuwa macho waliweza kulinasa. Mtazamaji wangu, ni taarifa ambazo zinaendelea kuwatonesha vidonda, msumari moto juu ya kidonda kundi la vuguvugu la Gen Z ambalo walikuwa wamepania basi kufanya maandamano katika jumuiya ya Tanzania hapo kesho, masaa chache yakiwa yamesalia kama njia mojawapo ya kukomboa taifa hilo kutoka kwa uongozi wa kimabavu, uongozi usiojali haki za kiraia, uongozi ambao unaendelea kuteka nyara vijana na wanasiasa pinzani. Kwa hiyo kabla niendelee zaidi kukufahamisha lori hilo lilikuwa linaingia wilaya gani, na kuomba sana kama ni mara yako ya kwanza kutazama kanda hii ya video au kupatana na chaneli hii, ubonyeze alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, ulike video hii, alafu unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Nataka utazame kanda hii ya video.
Mahindi haya, wanadai mahindi hayo, kama mnavyoona eti ni mahindi, maboksi yamejaa kura, wanasema ni mahindi. Ndugu zangu, hii ndio Tanzania ndani na nje ya nchi. Watu wazidi.
Mtazamaji, licha ya kwamba taifa la Tanzania siku ya hapo kesho itakuwa ni kaski kubwa, kwani watakuwa wanaingia katika uchaguzi mkuu kuwachagua madiwani, kuwachagua wajumbe na vile vile kupata fursa ya kupiga kura kumchagua rais. Kufikia hivi sasa, rais wa sasa Mama Suluhu Hassan atakuwa ni mgombeaji wa kipekee, kwani hatakuwa na upinzani mkali, na hii ni baada ya taifa hilo basi kupiga ama kufungia nje wapinzani wa karibu ambao wana ufuasi mkubwa, kwa mfano Tundu Lissu na chama chake cha Chadema. Lakini leo hii wa raia wa Tanzania wanastaajabishwa na visa ambavyo vinaendelea, si utekaji nyara, si mauaji ya kiolela kwa wale wanaharakati wanaoendelea kukosoa serikali na vile vile kuhamasisha wananchi kujitokeza hapo kesho, wasije wakapige kura bali tu wafanye maandamano. Sasa video hii ambayo nilikuchezea inaonyesha lori moja ambalo kiukweli lilikuwa na vifurushi ambavyo tayari vimepigwa kura, na hii ni njia mojawapo ya uwizi wa kura, na ndo maana ulishuhudia kwamba taifa la Tanzania maserikali ilipiga marufuku dhidi ya kualika waangalizi kutoka mataifa ya nje ya nchi waje waweze kushuhudia jinsi kura zitakavyopigwa, zitakavyohesabiwa, kwa sababu walikuwa wanajua mwisho wa siku wataweza kuiba kura hizi. Kiukweli hili kisa hiki kimewakera wengi, wakisema mbona Samia ajihusishe na masuala kama haya na anajua fika kwamba atashinda uchaguzi huu, kwani hana upinzani mkali baada ya kuwakandamiza wenzake, na vile vile wananchi walikuwa wanaamini kuwa tume huru ya uchaguzi katika taifa hilo itaweza kuhakikisha imefanya uchaguzi wa huru na haki, lakini visa kama hivi huenda vinaleta taswira mbovu, huenda vinaleta picha mbaya, na hiyo Watanzania hawatakuwa na ile imani ya kuamini tume hiyo. Mtazamaji wangu, vile vile idara ile ya polisi imetoa tahadhari na onyo kwa makundi yoyote yale ambayo yatajaribu kuweza kufanya maandamano na kukusanyika hapo kesho, kwani watachukuliwa hatua za kisheria. Lakini yote 9 10, vijana walikuwa wametangaza wao wamejitolea muhanga, hawatatishwa na lolote lile, hawataweza kutishwa na vitisho baridi, kwani siku ya ukombozi ni siku, si siku nyingine bali ni kesho tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Mama Samia Suluhu atakuwa anawania kiti hicho kwa mara nyingine. Kumbuka alichukua awamu ya kwanza baada ya kifo cha Pombe Magufuli marehemu. Kwa hiyo hii itakuwa ni mara yake ya kwanza kuwania kiti hicho ili kama rais wa Jamhuri ya Tanzania. Hali hii inaonyesha jinsi viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM walivyo wanafiki, walivyo na ucha, wanavyovizia kiti hiki cha urais na hawataki kuondoka uongozini. Ndio maana basi wanatekeleza wizi huu ambao mwisho wa siku umepeleka ama umeirudisha nyuma Tanzania kutoka kuwa nchi ya haki na uhuru na kuelekea katika nchi ambayo haijali maslahi ya binadamu, haijali maslahi ya wananchi wake, na vile vile inawakandamiza kwa kutumia njia zote zile. Kwa mfano, utumiaji mbaya wa vyombo vya dola, utumiaji wa nguvu kupita kiasi kwa raia, kuwatoza ushuru wa hali ya juu, kuiba kura kwa minajili ya kujinufaisha wao wenyewe, ni masuala tu ambayo yametiliwa mkazo na kundi la Gen Z, ambao vile vile waliwaomba Wakenya, kundi lile la Gen Z, kuja hapo kesho na kujitokeza kwa wingi kwa minajili ya kupigania taifa lao ambalo linakumbwa na matatizo chungu nzima. Kwa hiyo mtazamaji wangu, nitazidi kukueleza mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi wa hapo kesho, jinsi mambo yatakuwa yanaenda, lakini mwisho wa siku lazima tujue nani ameshinda, nani amebwaga. Lakini ukumbuke Mama Samia Suluhu, kwa sababu hana upinzani mkali, kiti kile cha urais, bila shaka yeyote ataweza kutawazwa mshindi. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na suala hili nzima la vifurushi vilivyopigwa kura tayari kupatikana ndani ya lori moja ambalo lilijidai au lilikisiwa, dereva alikisi kuwa walikuwa wamebeba mahindi,